Veux être ta propriété. Tu me donnes la plénitude de la bénédiction. Ô Seigneur, mon Sauveur, je te remercie. Amen. Nous ne le quittons pas.
Hatumwache,
Nous ne le laissons pas.
Hatumkimbie, na wakati anetupika
Avec de bonnes intentions.
Ni na mania mzuri, Mkono yake haitukumbanishe, lakini kunatusaidia.
Pas contre nous. Lorsque nous corrigeons nos enfants
Wakati tukunanyolosha batoto yetu
en élevant la main,
mkulamusha yetu mkono,
ce n'est pas pour leur faire du mal,
haina njoo kubafanisha bibaya, Njoo kubafanisha vizuri.
pour leur faire du bien. Sur le moment,
Palele mambo ikunafanyika, paka vile maandiko yanasema, ile mapiko Haitufurahishe, lakini kisha
agréable. Lorsque nous avons fait nos preuves,
pale tunapita mwile kipimo, ile mapiko ikunazala tunda ya salama ya waki.
produit un fruit
Mungu wetu mkono yake haitukumbanishe, lakini anaiacha yulu yetu njuu ya baraka na njuu ya wokovu.
La laisse descendre
Kama anaiacha inatushukia tena mara ingine, ni njuu na ni Daudi anayesema mkono yako ilikuwa yulu yangu na nguvu yangu ikauka
desséchée comme par les ardeurs de l'été.
Mpaka vile kukauka kunafanyika, Psalm 32 verset 4. Lakini kisha tena neema ya Mungu kupita kumushukia na kisha yeye kukiri ile zambi na ile nkosa yake. Sasa mkono ya Bwana ilitoka yulu yake, aliweza tena kuimba mazaburi mu nyumba ya Mungu, kusifu na kutukuza Bwana. Shebot, tukunaishi mawakati ile mkono ya Bwana itakuwa na uwezo yote yulu yetu, na ile njo wokovu yetu na baraka yetu.
Pas parce que Dieu est contre
Haina kusema Mungu kunetukumbanisha, ni njuu Mungu anatupenda, njo anatutakia vizuri.
Nous avons déjà entendu
Tunaisha kushikia masauti ya uwezo mu maandiko takatifu, miliweza kubakia mwene kuikala
continuer à m'asseoir et à écouter ce qui
na kushikia ile balisoma na ile balisema.
Les élus de Dieu ont eu le privilège dans la présence.
Bateule ya Mungu balipata neema Ya kuwa muwepo ya Bwana,
Ils ont contemplé sa gloire.
Balitazama utukufu yake, Balikula na balikunwa naye.
Ils mangeaient. Remercié soit Dieu que cela a changé.
Kwa Bwana aksanti Vile na leo ile mambo hayabadilika, jopaka vile biko nafanyika na leo. Bateule ya Mungu leo banaweza kupanda na Bwana pa kilima ya Transfiguration, kutazama utukufu yake, banaona uso yake inangala
Amen. Montez brillait de toute sa puissance.
Sawa yuwa vile kunangaza na uwezo yake yote. Kisha bataona muntu tena mwingine kumpembeni, bataona paka Yesu yemoye. Ile mambo yabadilika, Njo paka vile ibinafikaka wakati yote bateule ya Mungu batakuwa pa dunia,
Toujours le cas. Les élus de Dieu Il se manifestera à
ye ataanza kujitukuza kwabo, ataanza kubasumburisha, atebarisha, atebanuisha, Atebabariki, na kamwe
bénira. Tendra sa main.
Mkono yake haitawakumbanisha.
Que personne ne pense
Kushikwe muntu atamo wazi ya kwamba wakati bintu vibaya vinamufikia
que Dieu
kusema Mungu, kushikwe muntu awazi asema ni Mungu anaanza kumukombanisha.
pense alors que Les mains du Seigneur
Mikono ya Bwana ilikuwa wazi pa musalaba, ashikutushonte kilole, lakini ilikuwa wazi jua kutupokelea, Na tulipokea ineno wakati Bwana Yesu alipanda kumbingu, alinyanyula mikono yake pa bateule yake na alibabariki.
pointées du doigt ont reçu cette parole. Seigneur Jésus les a pas accusés.
Ashikubashitaki,
Il ne leur a pas fait de reproche.
Ashikubakemee, yote ile ilikuwa inaisha kupita, lakini mwile wakati alilamusha mikono yake njo kubabariki, hapana njo kubashitaki.
Ce moment-là, levé ses mains les accuser, non.
Nine kuandika, ni nani atashitaki bateule ya Mungu?
Qui les
Ni nani atabashitaki? Kristo eko hapa, ule alibesabia haki.
Qui les a justifiés. 33.
Romains 8:33.
Frères et sœurs,
Banduku na badada, hii ni kazi
fait le Dieu Tout-Puissant que transporté dans les lieux célestes,
mbele ya Mungu mzima, ule tuku mbele yake pahali pa juu leo, na tunaweza kula mani yenye kufichwa ile ni paka bateule njo bekunekula na banipata pahali patakatifu patakatifu, na tunaweza kumkaribia ule alituchakula, ule alituita aina bale 70 njo balisema tupanda hapa sasa, ni Mungu njo alibaita.
accessible aux élus pouvons
Luc 10 verset 1.
de nous aujourd'hui?
Na shekwetu biku nafika je tuku hapa juu ya nini?
Que nous le voulions,
Ni njo tulipenda sha tukupende, ni Mungu njo alipenda. Ni njo kwa maana tunakuya hapa juu tushikie masauti ya Mungu, na tukunaona kwamba alinyolosha yake mkono, ashikunyolosha yake mkono njo kutukombanisha, ashikutushonte, lakini alitushontea na mkono yake ku Golgota, na alituonesha minisha kukukombola na mina kuita pa jina yako ukuu wangu, kufatana na Isai 43:1.
il nous avait montré à Golgotha, selon Ésaïe
Mankosa yako yote, mazambi yako yote neondoa, neondosha, neisamee yote.
dans le sang de l'agneau,
Munanawisha mudamu ya mkondoo, unakuwa beupe sawa neige. Tunaimbaka mumwimbo moya. Sasa kama tunaweza kushikia mana ya kuya safi na mtakatifu mbele ya Mungu kwa damu ya kondoo, banasema mu Exode 24 verset 10, baliona Mungu wa Israeli pa mikulu yake
comme une forme de plaque de saphir,
ilikuwa sawa safiri, maplaki ya safiri, sawa mbingu yo yenyewe ikunangala.
pas sa main,
Ashikunyoloshe mkono yake pa bateule ya Israeli ku verset 11,
il voyait Dieu et mangeait.
balimona Mungu na balikula na balikunwa. Neema kani tunaweza kumwona Mungu mwi wakati mu maufunulo yake yote.
Nous pouvons voir toutes ces révélations. Nous savons que verset
Tunayua kusema maversi ya kwanza ya Apokalipsi inasema ufunulo wa Yesu Kristo.
de Jésus, pouvons le
Tunaweza kumutazama mwene kubadilishwa mbele za macho yetu.
configurer. Du Nouveau Testament s'est révélé
Neno la Agano Jipya alijifunula kwa bashuda balalichakulaka mbele, alikula na kunwa nabo,
Il a mangé, il les a chargés
alibatuma bende batangaze ile alibonesha.
annoncer Tout cela, pas seulement écrit, sachions ce qui a été une fois,
Yote ile aina tuene kuandika njuu tuyue mambo vile ilifanyikaka zamani, lakini ni njuu tuyue kusema kwa Mungu aukalake kubadilika.
que nous sachions charge ou mandat
Ye ekuna twika na kutuma batumishi yake batangaze neno yene kuambatana na kutaka kwake mkila wakati, na mbele ile ifiki ekune jifunula mbele kwabo, anaonesha utukufu yake kubake na nebatwika batangaze neno lake na mapenzi yake.
Cela non plus n'a pas encore changé,
Hii na aiyabadilika na hii haitabadilikaka.
ne changera
Mungu anabakia Mungu na manjia yake yote na taifa yake iko takatifu na ya kunyoloka, na atatenda mpaka munamuna moya moya, njo vile atatendea bateule bote. Ashitafanya kwa bateule bamoya baone utukufu yake, bakule bakunwe naye. Sasa muturi ya bateule bengine ane baacha bale bateule balurie bule mikono bule, ila iwezekane na Mungu. Mukila wakati bateule bote banapatanaka na Mungu na ufunulo yake, balimwamini na banaheshimia bila rufanya kwa neema.
Quand nous pensons à cela,
Wakati tukunafikiri paile, roho yetu ikuna tenka na ikuna shangilia. Tuku banani sawa batu, tuku bule mbele ya bantu, tuku babule na babule mbele ya Mungu, lakini neema ilitupewa juu tumwamini.
ni devant les hommes, ni devant Dieu.
Njo kwa maana tunaweza, tunaibiweza, juu kwa maana tunaweza kumwamini juu yeye aliweka muroho yetu, ikuye Abraham, ikuye Musa, ikuwe nani, ilikuwa ni bantu sawa shei, lakini Mungu aliweka imani Na kukosa kutenka mioyo yabo. Njo paka vile na shei anatufanishia.
Été manifestés comme des hommes.
Tulionekana sawa bantu,
Une chose
lakini kwa kintu mwaki unaleta chanisho.
Dieu nous a
She Mungu alitufanya neema, tunamini mu masauti yake, tunaweza kuikala naye, tunakuikala naye na kunwa naye.
Croyons nous asseoir avec Parole de samedi soir,
Sauti ya mposho magharibi aiyanyacha.
Le verset d'Hébreux
Tusome peut-être Hébreux 3 pa ile mambo na zaidi zaidi ku mstari ya 5, Hébreux 3 verset 5.
et plus précisément 3 verset 5.
Na kwa Musa,
Bien qu'il ait été fidèle dans toute sa maison,
na vile alikuwa mwaminifu munyumba yote ya Mungu sawa mutumishi, njuu apate kushuhudia ile balipashi kwanza kutangaza sawa ufunulo.
C'est particulièrement ces derniers
Ni zaidi zaidi kipande cha mwisho njo kinenibamba juu ya kushuhudia ile balipashi kwanza kutangaza sawa ufunulo.
ce qui devait
Amen. Musa ashikupoke bulagizo
reçu l'ordre donner certaines choses.
Aseme na kupanga mamambo ya kuachana chana, lakini muyote ile alianza kusema mulipashi kuya kintu kene kufichwa, ni kusema ufunulo ya mapenzi ya Mungu muyote ile balifanya.
Résumé
Tuangalie masadaka yote, ikwe sadaka ya kuteketeza, ikwe masadaka ile balianza kutoa, sadaka juu ya zambi, ikwe nini ile balianza kufanya.
Extérieure,
Kulikuwa kile kilianza kuonekana mbele kia nje, kile macho iliweza kuona, ile baliyenga na mikono kufuatana na vile Mungu alisema.
voir avec les yeux, on a construit avec les mains,
Sasa kwa upande mwingine,
somme, le résumé
ye yo mulikuya mwisho ufunulo ya byote, ni kusema ufunulo ya Mungu ile muyote ile ilikuwa mwagano la kale, ilikuwa sawa kimvuri, ilikuwa na mana njuu ya Agano Jipya, na ilipasha sasa kutangaza.
dans ce qui était dans l'Ancien Et si nous lisons
Na kama tunasoma mwagano Jipya ya kwamba alikuwa mwaminifu mu nyumba ya Mungu na alipashi kushuhudia
ce qui devait
ile balipashi sasa kutangaza
clamer comme révélation, nous savons
sawa ufunulo. Oh, tunayua sema tama nyakati ya Yesu
suffisamment de
kulikuya maibada kwa chana chana katikati ya taifa Israeli, katikati ya Bayuda.
parmi le peuple
Sasa kilibapusa ni ufunulo pa kile balianza kufanya, juu kila sadaka ilianza kusema kuya kwa Yesu, kwa Masia. Yote ile balisema mwagano la kale, hapana tu kinara kia dhahabu ile ilianza kusema juu ya makutano.
Parlions ou nous lisions de la des pains de proposition,
Tusome tusome pa meza ya mikate,
du Saint des Saints,
pahali patakatifu ya ndani, pale pa patakatifu patakatifu, yule ya shanduku ya ngano na neno ilikuwa mule ndani, mote mule mulikuwa ufunulo ene kufichwa, na ni paka pale Mungu anatosha kile kisha kufunika pamacho, njo pale munaweza kuyua na banaweza kutangaza ile balikuwa banaisha kufichwa sawa ufunulo mwile mamambo yote.
et aussi Semble du service
Taifa Israeli hii kuabudu kote kulibasaidia nini? Hata vile iliachana chana ile masadaka yote balianza kutoa toa, ilibasaidika kunini? Kama Mungu akuwezi kwa ufunulo ya unabii kubapa ufunulo ya ile mamambo.
donner la somme. Nous savons que lorsque
Tunayua ya kwamba pale balianza kufanya Pasaka haikufai kutumia chachu, na nkondoo ule balianza kuwa haikufai kumuvunja mifupa.
Vous connaissez tous ces
Munayua hii maandiko yote, fashi yote mulikuwa ni habari ya wokovu balitangulia kuandika.
parties de l'histoire
Sasa balikuwa na sheria, balikuwa na maagizo, lakini Musa ye alipashi kuleta ushuda pa ile balipashi kutangaza kisha sawa ufunulo. Museme wengine, leo hatuhitaji na she kutoa sadaka ya Pasaka, she tukunangalia ku ufunulo ya ile mambo, ni kusema kondolo wa Pasaka Tukunangara ku nkondo wa Pasaka ule balichinja, na tunaweza kuangalia hii magizo yote ya Mwagano la Kale, na shei hatutahubiri ile magizo yote, lakini ufunulo ya Mungu ile kumule ndani mwile ufunulo yote, mwile masheria yote, kusema yote ile balifunula mwile mamambo, hapana kusema ile mambo, lakini ufunulo.
d'immoler un agneau l'agneau Passer en revue proclamerions
Oh Bwana, leo tukunapata bantu bekunasema ilo apa sabato banafanya hivi banafanya vile, na bekunasema ni Mungu njo alisema hapa.
seulement de ce que Dieu a
Haina mambo ya kusema ile Mungu alisema, kufuatilisha tu na akili ya bumuntu, lakini ni mambo ya ufunulo ile kwenye kufichwa mukile kintu Mungu alisema, na ni paka roho ya Mungu njo inaweza kuifunula kwa bale balipata neema. Kuku bantu leo beko nasema ya mabarua saba ya kanisa, lakini ulizo haina kusema yule ile mabarua saba ya kanisa, lakini ulizo ni nini? Ni ufunulo ya Mungu kani ikumule mwile mabarua saba ya kanisa. Muntu anaweza kusema leo mitahubiri barua ya kwanza ya kanisa, na kama naisha kusema alisoma bile baliandika, lakini isipokuwa Roho Mtakatifu afunulu,
Rassemble, qui ne
amupe mana, aweke fwashi moye, afunule.
pas une révélation
Na kama hakuna ufunulo, paka vile ilifanikaka na pectoral ile inaanza kuonesha mwangaza na waki munyumba ya Mungu, njo Urim Tumim, njo muntu ashibakie mungisa, haitasaidia kitu kufuata bule neno la Mungu na akili ya bumuntu na kusema ndiyo banandika hapa mu mabarua ya kanisa, banandika hivi banandika hivi.
dans l'obscurité.
Mungu mmoja wa batumishi wake mwi wakati yetu aliangaza pa mabarua yote ya kanisa na alileta ufunulo pa yote ile ilipashi kutangaza sawa ufunulo. Na aksanti kwa Mungu juu ya ile.
Nous avons assez tourné
Tulijunguluka fwashi moya sana, tulikawia sana mwi miaka 2000 inapita fwashi moya, tukupaka na wazi miaka 2000 bantu banilitungia akili yabo, lakini Mungu alituma nabii wake juu bashibakirie kuanza kupituluka bule. Lakini tunaweza sasa kuanza hapa sasa, kwanza na Mathieu 28.
avec Matthieu chapitre suffisamment de personnes
Kuku bantu ba mingi sana banaweza kurepete kupituluka Mathieu 28. Mambo haina kupituluka, lakini mambo ni ufunulo ile kumule ndani inafichwa mubile alisema, na ile ni roho ya Mungu bule njo inafunulaka. Na ni banani bale bekunaona ile ufunulo ya Mungu? Ni paka bateule bonjo bekunapanda na ipa kilima takatifu na bekunaona byote, beku karibu na mbingu, banatazama utukufu ya Mungu na baseme bule matamko, lakini banaona ufunulo, banaona ile ilipashi kutangaza sawa ufunulo, paka vile bilifanyika mu Genèse 3. Tukunesoma shebote tunasoma sema bustani ya Edeni ilikuwa mulikuwa michi. Shebote tukunasoma sema kulikuwa muchi ya ufahamu, lakini muyote ile mulikuwa mambo yenye kufichama, na ile haitasaidia mtu atamwa kusema bule pa ile mambo na kusoma vile banaandika kama mwangaza ya juu aishuke kutambuka mawingu, na sasa utangaze ufunulo mwile mambo yote, kusema hii ni ufunulo ya Mungu mzima mwi ujumbe ya Mungu. Kama haina vile tutasema pa ile mambo, lakini haitasaidia kintu kutaifa ya Mungu. Juu pala pana ufunulo taifa kunapotea. Nikusema bantu bana na stop kufuatana na matraduction, njo vile banaisha kuandika mukitabu ya Proverbe 29 verset yake 18. Dunia yote mjima inaweza kusema pa ile mambo banaandika mu Genèse 3, lakini ufunulo njo mambo. Nabii alikuwa ni nabii wa Mungu, ye ashikuseme bule, ashikuandike bule mambo, lakini alipashi na kuleta ushuhuda pakile balipashi kuanza kuhubiri taifa ya Mungu sawa mambo inyewe, sawa ufunulo kwa Bwana. Kisanti ya mingi njua banabii yake bwaba kuseme bule Musa alisema, lakini balitangaza kwa upande ya Mungu ufunulo ile Mungu alibapa kwa neema mwile mambo hii.
Msemewe ilinipika sana wakati milisoma. Utaona sawa mbingu ilifunguka, na mimi nawazia sema njoo vile mambo inaanza kwanza mwanzo kufika ufunulo, byote ni ufunulo. Na ule Mungu ashimufunulie ye atabakia paka na maandiko, lakini shebote tunaweza kuipanga sawa wa Israeli kufuatana na neno la Mungu, kutoa masadaka, kufanya mabiapo byote, kufanya byote mpaka vile banesha kuandika, isipokuwa kupokea mbele ufunulo.
Ne le révèle Le Saint des Saints.
Tukuye pahali patakatifu patakatifu, tumone Mungu, tukule naye, tukunwe naye. Kama ina vile abitufikie, byote binabakia ni bya lufu. Masadaka yote, maibada yote ni bya lufu. Kama ufunulo ya Mungu aitangaziwe kwa taifa ya Mungu, ni kama inatangaziwa njo pale bujima bunakuwa hapo na baraka inaonekana, ni pale njo tunaweza kula na kunywa. Kama tunasoma bule neno la Mungu pasho ufunulo kwa Roho Mtakatifu, tunaweza kusema yule wa chakula vile tunapenda, chakula haitaonekana. Chakula jua bateule ile iko nafika pa meza ni paka wakati ile Roho Mtakatifu inafunula ile ilifichwa na inafungula macho ndani ya baki na inebonesha sema njo mambo, fungula macho ya baki na kusema njo mambo hii. Haleluya, tuko na furaha ndani ya Mungu wetu, njo tunayua kusema alifanya hii mambo yote kwa neema mwi wakati bateule ya Mungu baliona, balikula na balikunwa na Mungu wabo,
En est de même.
na njo paka vile na mwi wakati yetu tunaweza kuleta maexample ya mingi mwagano la kale na mwagano jipya. Mambo yote ni ufunulo. Unaweza kuzunguluka kuzunguluka vile unapenda, ufunulo utaipata wapi? Ufunulo iko mpaka presence ya Mungu, na presence ya Mungu anashetu kunasema ni Mungu je kunasema Mungu alibasumburisha na baliona utukufu yake, na njo pale alijifunula kwabo, njo paka vile na kanisa ya Mungu ya Agano Jipya kunafikia na yo yote ni ufunulo kwanza mwanzo mpaka mwisho. Ni nani anaweza kusema? Ni nani anaweza kusema anashikia bumungu isipokuwa Mungu amufunulie hiyo? Kama ina vile tutakuwa paka pale tukupaka nasema njo paka vile nyene kuandika hapa na pale niene kuandika pale,
Pensons,
na tutawazia sema ni nini sasa tena itafika.
nous voyons le ciel ouvert.
Lakini tunaona mbingu inafunguka na mwangaza ufunulo wa Mungu inaangaza neno muma namna yote, na atusome barua ya kufwa, tunaweza hata kufunga macho na tunaona ufunulo ya uhai ya Mungu mzima.
Fermer les yeux.
Ba mingi beko na barua, beko na mukanda,
Les a tués.
hii mabarua saba ilibaua, lakini bateule bo beko na bujima, beko naingia mu mambo ya Mungu, bo abaone kintu bule, lakini
Ils ont saisi la
banashika ufunulo yene kuenea kwa Roho Mtakatifu. Na kama tunakumbuka mihuri saba, itasaidia nini kwa mtu kuhubiri pa mihuri saba kama ufunulo pa ile mambo haishuki, na kama mana ya ile ufunulo na mana ya muhuri abakufunulie, ni kusema pale unapotea na hauna mumambo. Lakini
tellement de révéler sa parole.
kama Mungu anakufunulia ile mambo na anakujulisha ile masiri yake, pale pale
Ce que c'était, pas une connaissance humaine.
haina ufahamu ya kimuntu, haina mimi vile mimi nawazia, mimi napenda, ni ufunulo ya Mungu. Sasa ile nguso mwamua ya Mungu, nguso ya moto ya Mungu, ule Mungu mwamua alijifunulaka tangia mwanzo mtukufu, jo Mungu mwamua alisema, njo alijifunula tena mwi wakati
Chacun des sceaux.
muhuri, kila muhuri. Na leo tuko naisoma, atuisome bule, atuisome bule ile banaandika mumuhuri.
Nous ne lisons pas seulement
Leo tunayua mana ufunulo ile ilipasha sasa kutangaza kwa taifa ya Mungu. Musa sawa nabii wa Mungu alikuwa mwaminifu mu nyumba ya Mungu, alipashi kushuhudia kusema pa ile balipashi kutangaza sawa ufunulo. Batumishi bote ba kweli ba Mungu mpaka na kwa nabii wa kweli wa mwisho wa Mungu balishuhudia ile Mungu alitangaza na balitangazia taifa ya Mungu. Tuliishikia na maroho yetu inafurahi, hata kama mara mingi tunaguswa na tunahuzunika wakati tukunafikiri pa ile mambo, tukunashikia vya kutoka mwili yetu tupande mtukufu ya Mungu.
du Dieu vivant.
Ufunulo ya Mungu kuna mafaa sana kwetu mwi wakati ya mwisho, na Mungu ameonyesha kweli.
Wakati inenea ufunulo ituyale na kukwe mambo munene ifanike ndani yetu, tubebwe na ile mambo na tukwe sabali balikuwa pakiri matakatifu baliona Mungu.
Vous pouvez imaginer ce qui
Munaweza kufikiri mambo kanilifanyika ndani yapo. Akukwe mtu hata mwaliweza kubonesha sasa hapa tuombe. Akukwe mtu akubonesha sema nani anatafuta asifu Mungu. Ndugu na dada, ndugu na dada, muwepo ya Mungu, jeshi ya mbingu, biote bile tukunashikia ni bitakatifu, takatifu, takatifu, ni Bwana wa majeshi, na dunia yote inajaa na utukufu yake. Kama tuko hapa muwepo ya Mungu, ni kusema peku meza banatayarisha mbele yetu, ni kusema atusome bule masauti bule mkanda, lakini na shetu kuna ufunulo ya kwa upande ya Mungu mzima. Na Mungu alikuwa na bashuda yake mkila wakati, ashikubatume sawa wahubiri kisha banenda tukubiri bule, lakini ni bashuda bali banapashi kushuhudia ile ilifai kutangaza sawa ufunulo mushisabu, ufunulo nyene kufichwa muneno lote ya maandiko takatifu, na beku ifunula ni paka kama Mungu anaijulisha. Kristo ni ufunulo ya Mungu mumwili, na hii ufunulo beku bene ikabula kwa nani? Beku ifunula ni kwa ule yeye anapenda, aba bengine bote beku naipusa, beku napita kumpembeni. Mwi wakati tunaweza kupata neema kumbele ya Mungu na kusema atusome bule masauti mu maandiko takatifu, lakini rimupendeza Bwana alete mana ya neno lake pakinara kwa ufunulo ya unabii na ayoneshe kwa taifa yake. Alitwita kumashariki, kaskazini, fashi yote, na anapenda kutonesha, asema mkwe mwikale hapa kumeza yangu, hapa mimi nimitayarishia meza, hapa mimi kuna funula, hapa mimi kuna sema, hapa munaweza kuona utukufu ya Mungu. Amen. Njo mambo ikunafanyika hapa sasa, na atupende tena mtu mwingine isipokuwa Yesu Kristo. Juu yenu ufunulo ya Mungu awezo yote, mwanzo na kumwisho, na yote iku yake na kanisa yake inafika kumwisho mwimashiku yetu. Na ndugu Rusa alisema bangapi baliongole baone bashikie, lakini haikufike mwakati yabo. Lakini pale wakati ilitimizwa, Mungu alituma mtumishi wake njoo ashudi ile tulipashi kutangaza sawa ufunulo, na alimuonesha banabii ba mwagano la kale, anasema tia muhuri kuma sauti ya unabii ya mkitabu mpaka kwa wakati ya kumwisho. Sasa wakati ya mwisho inafika, sasa mihuri banifungula. Sasa bile bilikuwa banaitangaza sawa ufunulo ya wai kwa taifa ya Mungu. Na ni banani? Jo bateule. Sasa kama kukule kuna shakia ku uchaguzi apate haya. Mungu alituyuwaka mbele ya kumba dunia, na Mungu ashicheze na bateule yake. Kwa Mungu ni mambo munene sana. Ashifunule mambo ekune tufunule mambo ni juu tukubateule na ekune tutayarisha imeza mbele ya baadui betu.
Tous ne nous sommes pas favorables, mais qu'importe ce que disent les hommes, si nous sommes
Kwa bota tufurahishe bantu bile beko nasema itetufanisha nini, tukwe ba mashikini au banani, lakini kama tunavumbula butajiri bwa neema bule ndani ya Yesu Kristo, kama tukunaye pakilima takatifu, kama tukuna mushikia, tukuna mona pale inetwenea, pale inetwenea juu tunashikia sauti yake mwe wakati aina tu sauti yake bule tulishikia, lakini na ufunulo ene kuenea mwile mambo yote njo ile balitangaza sawa ufunulo katikati ya taifa yake. Jina lake lisifiwe, akuwe nasi na atufanye tukwe bakushukuru na tukwe baminifu. Tulamuke na tuombe.
Ensemble, nous te prions maintenant.
Baba aliye juu, pamoja tunakomba utuchungie baraka yako
Amen. Et de nous maintenir.
na utuchungi mwepo yako.
Ô Dieu,
O Mungu,
nous ne pouvons pas résumer la somme de tes pensées.
Tutashinda kusema mawazo yako yote, lakini tuko na furahi vile ulituma batumishi yako kumwanzo na kumwisho, batumishi yako bala bakutangaze bule barua ya andiko, lakini Balitangaza ufunulo ya Mungu kwa taifa yako mpaka mwi wakati yetu.
Tu es qui n'ont pas seulement, mais qui ont Tu t'es révélé.
Ulijifunula,
Tu t'es révélé au milieu de tes élus.
ulijifunula katikati ya bateule bako.
Ils ont vu ta gloire.
Baliona utukufu yako,
Ils ont entendu ta parole.
Balishikia sauti yako,
Ils ont entendu ta voix.
Banashikia neno lako, banakuria mani yako na banakuria banakunwa kumwamba. O, tunakusifu na tunakuabudu.
Dieu fidèle,
Mungu mwaminifu,
maintenant avec nous tous,
kwa sasa nasi bote na utongoze msalama yako.
Te demandons, te remercions
Tunakuomba yo na kupitia kisanti mara ingine njuu ya Ijumaa,
pour ce week-end, pour les prédications.
Njuu ya mahubiri ya mtumishi wako. Bwana,
Fais peser sur nous tous
weka bujito pashe bote, bujito
responsabilité nous ne pouvons pas nous
hii tukunayo, hii hatuwezi kukimbia. O Mungu, utupe ndio kusema ndio kuneno lako, utupe kusema ndio kwako mu mambo yote, hata kama inetuma,
Tu nous révéleras, tu
lakini wewe utetufunulia, wote tupate na nguvu mara ingine. O Mungu, Na
feras avancer. Louons ton
utetukomesha. Tunasifu jina lako na tunakuabudu. Aleluya, amen.